Dhahabu. Utajiri is coming now. Umaskini bye bye. Nimekuta dhahabu. Almasi si dhahabu, hii maskini ya Mungu. We mama, we mama mubaya. Baba mubaya sana. Katokea. Utakaka mwana kumbe mama kamelala. Hao ni baglasha wananitishanga wanatokea tokea nyuma nyuma. Mama mubaya, we mama mubaya, tena mubaya sana. Kuacha umasikini tena umelala tena umelala sana. Ah, oh mama umaskini mbaya. Ah, hapa naenda kurekodi nyimbo ya milioni 50 hapa ujue. Hii dhahabu. Kwa sababu sitakuwa bilionea, narekodi nyimbo ya milioni 50, nafanya video ya milioni 100. South Africa huko. Maskini Mungu anajua kujibu jamani. Kuna mtu anakuja na bagarashia. Bwana katokea huku tena. Bwana nitisha hao mabwana. Isipeleke kwa Sonara hii, naenda South Africa kwa miguu. Naenda kuwapelekea kwenye kiwanda chao kile cha dhahabu. Yes. Thank you. Afyuru. Ikaushe hapa kama sijakuta kitu, kwa sababu uwezekano huyo baba mwenye bagarashia huyo inawezekana kama amedondosha. Mungu nibariki, nikaze. Saizi, namsalimia saizi, kwema, kwema. Umeokota sijaokota. Umeokota sijaokota. Namkazia macho, umeokota hapo hapo, moja mbili tatu naenda. Nini? Nini kwanza? Nini? Shida nini?
Mdogo wako.
Funga mlango, funga mlango kwanza.
Kuna shida gani?
Mdogo wako mwizi.
Mdogo wangu mwizi kafanya sawa, kawaibia nini?
Hajatuibia.
Ehe, kamuibia nani?
Dameli.
Mbona simuone yule Meli mwenyewe? Nyinyi sikilizeni, acheni ushashambe. Acheni ubabaifu. Acheni ushambenga. Huo ni ushambenga ujue. Huo ushangingi ujue. Hamjaibiwa nyinyi, mnakuja hivyo. Haya, mngeibiwa nyinyi.
Kwa hiyo unajifanya unamtetea mdogo wako, sijui mdogo wako sijui nani huyo.
Sikilizeni.
Utakuja kumkosa huyo sijui ndo mdogo wako sijui nani.
Na nimkose, naomba mtokeni nje. Wewe beba jiwe lako. Beba jiwe lako, tokeni nje.
Utamkosa, sisi tunakwambia.
Kabla sijatekeleza mwizi, wacheni.
Unalea mwizi bosi.
Beba jiwe sawa.
Haya, sisi tunakwambia utamkosa huyo.
Nimkose mbwa nyie.
Cheki ndio unalea mwizi madevu kama stili wake.
Nenda wewe jioni mweusi kaagiza. Nyoo. Mbwa we. Wapo kwanza. Tena bwana mkubwa kuibaiba. Vitu vya ajabu ajabu. Hata kuja kutuletea pira huyu. Mwizi wake kijinga jinga ni kuelekea. Si wapo wenyewe. Wewe kubeba kitu cha wizi alafu wewe sio mwizi. Unaweza ukaitwa mwizi ghafla. Wenyewe. Yaani mwili wote unatetemeka yani hapa. Akisema mwizi nimekufa. Wenyewe.
Oh.
Mje. Oh, kanasa. Oh. Mkubariki. Kwema dadangu.
Wema. Karibu.
Asante za nyie.
Nzuri.
Nimekuletea nani mpaka mwili. Nani mzigo wako hapa huu ambao mdogo wangu ameiba. Tusameane kwa ambapo wewe amepaharibu. Na sisi tulikuwa tunamuonya mara nyingi sana. Baba na wewe ile nyumba achana nayo, ile nyumba bora uibe nyumba nyingine, lakini ile nyumba ile sio nzuri. Mwenye ile nyumba mkewe mpaka mkewe mumewe ni mwanajeshi. Jitahidi basi kabalako mpaka kaba. Jitahidi basi moyo wako ujaribu kuzuia ile nyumba ipite. Leo ndo kauvagao mziki dadangu. Almanusura watu wamuue. Mimi tu ndo nimezuia zuia pale, nikasema basi nimrudishie mwenye mali hii kwa sababu hajaiba hakina thamani kubwa sana hii.
Hakina thamani? Hiyo sabini ukichola chini unaokota. Chola uokote. Si hakina thamani? Chola hapo. Afu okote. Sabini hii hapa mkononi.
Tusameane dadangu. Kitumbua sio andazi.
Tena mdogo wako ana bahati sana. Kwa sababu huyu bwana hayupo kabisa. Na ubongo wake huyu bwana unaufahamu vizuri Angefanya kitu kibaya, mkaeka historia mkasimulia na uko mzima.
sana. Nashukuru dadangu. Mimi basi wacha niende. Lakini dadangu mimi naomba tu nikukabidhi mali yako. Hii mali yako ni mpya kabisa. Ni nzima, haijapata dhoruba aina yoyote dadangu. Tusameane alipoharibu ndugu yangu.
Kaiweke pale.
Abe, bakabe. Naam.
Kwani mdogo wako alikuta nje?
Kumbe alichukua ndani.
Kumbe alikuwa nje hiyo ua.
Kajua labda mkamnaanika haba. Kapita nayo kumbe alichukua ndani. Mbona kanitafutia matatizo mtoto huyu. Sasa mimi naingiaje ndani kwa watu wakati mimi sio mwizi? Mungu nibariki mimi.
Unapoendelea kujichelewesha hapo unakutwa na mjeshi sasa hivi.
Mbona kama nataka nikamatwe na kidhibiti tena?
Ukamatwe. Kaiweke. Hayupo mzee. Wewe beba tu kaeke pale.
Dada, unanihakikishia usalama wangu kwamba sitozulika kitu chochote dada yangu mimi?
100%. Kaweke pale ili uondoke. Unapojichelewesha sasa hivi anarudi atakukuta.
Ana mwili wote unatetemeka dadangu. Yaani hapa nikiitiwa mwizi tu nimekufa hapa hapa kabla sijapigwa.
Dhambi ya mdogo wako itakuwa imekuua.
Mbona kama unanitetemesha?
Hapo hapo. Hapo hapo weka. Iweke vizuri sasa itadondoka. Mdogo wako ana bahati sana. Ana bahati.
Mimi nina bahati, nimetoka hivi sijazurika dadangu. Mungu.
Muonye tena. Muonye tena mdogo wako.
Nitamuonya dadangu. Nitamuonya.
Tusije tukashindwa kusalimiana.
Dada, naomba nikatulize moyo wangu, hauko sawa.
Sawa, nenda.
Aya.
Muonye mdogo wako asirudi tena hapa. Atuibie hata kanda mbili hapa. Vijana bwana. Sijui ni kitu gani kilichomfanya ingie humu ndani. Hajiamini.
Mjomba.
Ndiyo mjomba Mambwende.
Unajua tabia ya Oti sasa hivi imekuwa imekithiri sana. Yaani imebakia hivi almanusula kule bwana tumkose. Nimejaribu kuongea naye yule dada na nikamrudishia ile monitor yake. Anaongea na wewe, hili nimelifikiria maradufu. Nimelifikiria mara nyingi sana. Tabia yake sio nzuri. Mjomba, tutakuja kumkosa huyu. Na tutakuja kumkosa pindi ambapo sisi tunaamini kwamba huyu ndugu yetu hana tabia hizi. Sasa huyu bwana tabia hizi anazo na ni kubwa. Jaribu kuongea naye. Sasa hivi ulimwengu umebadilika, raia wana hasira kali. Mtu umemwibia 10 tu, shilingi 10, unagombana naye. Raia tu mtu kamlipa konda shilingi 100 ugomvi, 50 ugomvi, watu wanalia kwa ajili ya 50 au 100 change. Sembuse umemwibia kompyuta yake, sembuse umemwibia monitor yake. Jamani, mjomba ongea naye.
Kumbe ina maana mjomba, wakati mimi na swali zile kelele zilikuwa ndio habari hiyo. Sasa mjomba Mambwende.
Naam.
Hivi huyu mdogo wako Oti, mbona ananitia aibu mimi sasa? Mimi nitakuwa natazamwa vipi na watu jamani? Mimi nitashindwa sasa kumlea huyu mdogo huyo. Kwa nini anafanya hivi? Unaiba kompyuta ambayo haina maana ya kazi gani? Kwa maisha gani mabovu ambayo unayo wewe?
Mjomba, labda nikwambie tu kitu kimoja. Hebu jaribu kuongea naye kwa sababu wewe ndio mtu mzima. Jaribu kuongea naye kinaga ubaga A to Z. He can understanding you. She can understanding you very well, but for I'm not sure what my brain it been, kwa sababu yeye ni binadamu na mimi ni binadamu, lakini ubongo tumetofautiana, atakuelewa.
Ni sawa mjomba, lakini unakumbuka ndugu huyo hawezi kufanya kazi aina yoyote. Kama una kumbukumbu, siku za nyuma hapa nilimtafutia kazi yule ya JKT. Kashindwa. Nikampeleka kwa jirani yangu yule mwenye maduka jumla pale. Kashindwa. Sijui Oti nimweke wapi huyu, mimi mtoto wa dada huyu.
Unajua kwa umri aliokuwa nao bwana mkubwa, umri unaenda. Wazungu wanakuambia age go. Umri unakimbia, unamwacha mkono. Utakuja kuiba, unazeeka na midevu, unakuja kuiba jamani, utakuja kuiba utachanika msamba. Kama ile nyimbo aliyoimba bwana Darasa ile bwana. Sasa hebu jaribu kuongea naye kinaga ubaga, tuepukane na ilizama, tutaonekana sisi ndo tunamfuga sisi wana ndugu.
Oya. Sehemu gani ese? Maana hapa naona vichochoro chochoro vingi ese, sielewi sehemu gani? Ah, nyuma. Vipi? Ya nini sasa?
Lete simu.
Lakini mali yangu brother.
Oya wewe.
Sasa brother.
Oya wewe, unakaza au sio? Unanikazia. Lete kibegi. Hebu toa hela hii.
Eh?
Lete hela.
Sina kitu bosi.
Oya wewe. Lete. Unatoa utoi mzee?
Hii ndio hela yangu.
Wewe vipi mshamba ni?
Wewe hauna chochote huko.
Tulia mshamba.
Babu sasa ndo nini wewe?
Oya, nakuzingua babu. Na kufanyia kitu mbaya. Tulia.
Sasa bwana.
Achana naye. Sikia. Au sikia. Toa.
Bosi niachie basi.
Oya wewe, nakuzingua. Toa sweta hii. Ushalielewa, umeshalielewa sweta.
Wewe niachie basi.
Oya sasa sikia. Kimya kimya. Kimya kimya. Pita hivi. Shamba. Oya, achana mdananda huyo. Huyo kayate. Je, hizi hapa. Nakubali.
Oya, kimya kimya. Kimya kimya.
Tupo kanisani. Hakuna kupiga kelele, asisikie mtu aina yoyote wala kitu gani chochote kinachoendelea hapa. Sawa? Baridi. Kimya. Kimya. Kama tunatoa ibada ya misa tu vile. Kile ulichokuwa nacho kiweke hapa taratibu, yani kirafiki, kishikaji, kisela. Weka hapo. Oh, changamka basi, weka mali. Oh, weka mwenyewe kila ulichokuwa nacho kama ibada ya misa. Hauna kizuri chochote kingine? Hauna kizuri chochote kingine? Sio kama hivi. Ah! Nini sasa? Nini sasa? Nini sasa? Umeibiwa, umepigwa, umeguswa. Umeguswa. Nitakutekenya ambavyo muda wote kuanzia sasa hivi. Alafu baridi kausha. Baridi. Taja namba asili. Taja namba asili chapu. Nataka namba asili. Okay, ngoja niongeze roba. Taja namba asili, taja namba asili.
25 14.
25 25 14. Sasa sikia. Kinyonge, amani kwa utulivu. Kama tunaimba mapambio, baridi. Kama tunaimba mapambio, ugusi ufanye chochote. Oya, oya. Oya, hey, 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 hey. Nini sasa? Kimya kimya tu, unatembea mdogo mdogo, vunga.
Mama. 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 Abe. Mwajabu mwanangu. Mbona unaleta kikaraha namna hiyo? Haya kuna nini?
Mama, kwani kuna watu umewauzia mbuzi?
Nimeuzia mbuzi?
Ndio.
Wameelekea hapa. Huko wamezunguka.
Wamezunguka hapo nyuma.
Asa hata nikienda Mwajabu, naenda wapi? Mimi nimeshamjua ni nani. Nimemjua ni nani? Huyu mtoto sijui ananitafuta nini mimi. Kashanifanya mimi kibonde wake. Eh? Kila kitu mimi kaona rahisi kwangu, si ndio? Nimemjua mwanangu, tulia tu. Mwajabu mimi nimemjua yule ni nani. Sasa subiri. Hapa mguu huu nikiutoa, nilikuwa huko kwa ndugu zake mikono.
Haiwezekani kabisa jirani. Mjomba wangu mimi hawezi akaiba mbuzi. Ni mtundu kweli, lakini hatua kuiba mbuzi haiwezekani. Hajaiba kabisa.
Mimi sina akili. Niliotoka huko kwangu nikaja hapa. Ina maana kwa nini nisingie nyumba nyingine niingie hapa? Mwanangu kamuona mjomba wako kabeba mbuzi begani.
Jirani, mbuzi wapi? Hakuna mbuzi huku.
Sio yangu.
Jirani, subiri bwana. Jirani, mbuzi wapi? Hakuna mbuzi huku. Mbona una mapresha namna hiyo? Hapa mbuzi hakuna.
Hivi unafikiria kuibia kudogo? Eh? Nasema hivi, hakuanza kwenye mbuzi sasa. Kama kitu ambacho hukijui wewe. Kaanza kwenye kuku. Kuku zangu kachukua. Mabata anabeba. Unanisikia vizuri? Nimeanika nguo zangu akija anapita nazo. Huyu mwanao asiyomjua hapa mtaani kwamba ni mwizi ni nani?
Jirani, hivi uhakikishe vipi kama hapa kuna mbuzi? Angalia. Kuna mbuzi hapa.
Ah, basi. Unaingia? Kama unataka nisiingie, katoe mbuzi yangu.
Jirani, nimekwambia kweli huku hakuna mbuzi. Si ungesikia nalia hapa?
Aha. Yaani wewe ninavyokuona na barakashia yako hiyo hapo. Najua bonge moja la mtu mstaarabu. Eh? Unalea watoto kwa madili mazuri. Kumbe ni upumbavu mtupu.
Ha? Jirani, sasa hayo matusi hayo. Mbona nitukana sasa?
Matusi, unajua matusi haya tu. Haya matusi haya.
Unanitukana ndio?
Matusi makusifu. Usima kusifu wewe.
Unasifu hivyo?
Ndio, umewekwa tu hapo ndani. Wewe umekaa nyumba ya dada yako unajiachia. Kakuachia watoto wake basi waangalie. Watoto unaachia wanakuwa machokola na kutuibia ibia tu bila mpangilio. Sasa sikiliza.
Hawezi wakaiba bwana.
Ah, Nisikilize vizuri jirani.
Jirani. Kidole, kidole na macho, kidole na macho.
Umesikia? Mimi nikishatoa mguu wangu hapa, nitakachoenda kukifanya kwa mjomba wako usije ukanifuata. Umenisikia? Fanya.
Nasema unamfanya nini mjomba?
Nitajua mimi.
Jirani.
Nimeshasema hivi. Nitakachokifanya nitajua mimi, na busara zako sio kwa na maana. Mtu mzima ovyo wewe. Na nikirudi tena mzee wewe nikirudi tena, mwambie mwanao kama usalama wake alete mbuzi wangu.
Jamani.
Dada, samahani, bila samahani. Ujiona kaka wawili hapa wamepita na mbuzi? Sijawaona, ndio nimeshuka sasa hivi kwenye daladala. Asante.
Ujue Jombi, hizo pigo unazoletea nataka kunikanyagia ujue. Alafu ifikie hatua Jombi, tunapokuwa tunaheshimiana, mtu bora umpe kabisa tu respect yake. Sawa. Ile tikeli mnazoleta kuja kuenda mambo ya ajabu mtaani hapo mnanikanyagia, alafu mimi nitakuja kufikia hatua na kuja kuzinguana kweli. Kwa sababu mimi napo respect hapa ndani sio kwamba nahofia sana, siandafia hata kidogo. Jombi, mimi hii wiki sijakamata mewa aina yoyote yani. Si unanielewa? Hii wiki mimi sidili na mifugo kabisa kwa sababu mimi naelewa tikeli zangu. Kama kamati ya mee kule wapi machinjioni kwanza huwezi kuingia bila kibali. Lazima uwe kibali unaingia na mee. Ila nashangaa nyie mnaingia tikeli ya uoga mnaanza kuandafia, mimi nimekamata mee nampeleka wapi?
Mjomba Oti, tusizunguke sana. Umefanya mambo mengi sana, eh? Lakini we kama umefanya hii kitu uliofanya, si ndio? Ya kuiba mbuzi, tuambie ili tujue la kufanya. Usije ukawa unaficha ficha hapa.
Jombi, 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 Jombi nisikilize. Mimi naji understand afu najua ninachokifanya, si unanielewa?
Alafu mimi labda nizungumze kidogo hapo. Unajua kama umeiba ndugu yangu, sema huyo mbuzi huyo mwenyewe ameanza kuchimba chimba mikwala sana ndugu yangu.
Alafu mimi nakwambia kabisa huu mkuda ndo anakuzingua.
Mara hii tena baba.
Yaani huyu ndo anakupoteza. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua ana kesi yake bado sijamsomea mashtaka.
Nimenyamaza baba yangu. Mimi
Mimi nimekuwa zaga langu nimeweka ndani alafu anakajifanya yeye msamaria mwema nini anarudisha kwa mwenyewe. Hiyo kesi ujue baada ikao tunalimaliza. Alafu mimi nimekuja kwa sababu nimekurespect wewe. Na hizo pigo unazoleta Jombi mimi nakuja kukataa. Kabisa yani. Mimi siwezi kuchukua mimi, nielewe basi.
siongei tena.
Sawa mjomba wangu Oti, lakini yule mama maneno aliyozungumza hapa amesema anaweza kaenda mpaka polisi. Mjomba utafungwa. Kweli mjomba utafungwa?
Eti kabisa Jombi unakaa unatishia gerezani kufungwa kitu cha kawaida Jombi. Kwa sababu hata wanaingia wote pale binadamu. Hakuna mnyama, hakuna mdudu anaingia gerezani. Gereza lipo kwa sababu ya binadamu na binadamu kama sisi. Alafu boy kama boy, ukiwa hujaingia ile center kitu cha kawaida, yani ukiwa hujaingia unaonekana manga tu yani, si unajua? Alafu mimi sio manga ujue. Mimi ile ile kindaki ndaki na Jombi mwenyewe unaelewa. Alafu mimi siwezi kukaa ndani wakati mali rasilimali zipo hizi hapa inakuwaje? Mimi nakuja na sukuma kibanda alafu fresh naenda natoka. Alafu pale siwezi kama chooni tunaingia natoka. Jombi, wafungeni tuleni. Umsala kama vipi na cheni mimi nimaliza naye mimi mwenyewe ulibi mkubwa. Hilo swala sijui la kwenda sijui nini mahakamani sijui mimi niko tayari tuende popote. Tufanye chochote kwa sababu mimi sijua kitu chochote, sijamwibia kitu chochote.
Si hapo wenyewe. Najigongesha hodi tu. Wenyewe. Karibu. Asante. Asante za saizi. Salama, namshukuru Mungu. Nimekuja jirani yangu, kuna mazungumzo nataka tuzungumze mimi na wewe. Jirani, labda nikwambie tu nimekuja tuzungumze kitu kimoja tu kwa sababu ujio wako uliokuja nao pale nyumbani haukuwa mzuri. Binafsi nilipopata hizo habari nikasema lazima nikaongee naye jirani yangu. Sisi ni majirani. Majirani sisi tuna kitu kinaitwa utu. Lakini utu pia huo huo kuna ubinadamu ndani yake. Mimi nafikiri sina uhakika au hauna uhakika kama mdogo wangu ndo ameiba huyo mbuzi. Na kwenye dini yetu Kuhisi ni dhambi. Ni dhambi kubwa sana. Sasa labda nikuulize swali moja. Una uhakika gani kwamba aliyeiba mbuzi ni Oti?
Wewe unafikiri mwizi hapa mtaani kwetu, mwizi ni nani?
Oti.
Sasa jibu unalo. Ama swali yako unamletea nani tena?
Lakini ni kitendo cha kuongea tu, tofauti na unavyofika wewe, umefika mbali sana. Yaani wewe umefika kileleni. Sasa kiutu uzima tunatakiwa tuzungumze haya. Unataka fidia au unataka mbuzi? Ni hivyo viwili tuzungumze, lakini ulipokuja pale unabwata, unatudhalilisha sisi. Na sisi ni wanadamu, tuna sura ya haya. Sasa unavyokuja bwato bwato, watu wote tunavuliwa nguo pale kwamba wote ndo ameiba, ndugu zake, tunafuga sisi, tunafuga wizi. Sio hivyo.
Umemaliza sasa?
Nimemaliza.
Hivi na busara zako ulipotoka huko, maana wewe unajifanya una busara, mimi ndo sina busara, si ndio?
Yes.
Na busara zako umetoka huko nikajua kabisa na akili yangu kwamba umekuja hapa, ulichokileta hapa ni ushauri kwamba ufidie, kwamba nimekuja nilitoe fidia ya mbuzi ambaye amepotea. Unakuja kuleta mada yako kwamba una uhakika gani kwamba mdogo wangu kaiba? Hivi wewe kaka unajitambua kweli? Eh? Au ulitaka mimi nitoke hapa kwangu na magoti nije kule kwako nikuombe kwamba kaka mwaya mdogo wako kaniibia mbuzi? Hebu chukulia mfano ingekuwa ni wewe. Wewe ndio mimi. Ungekuja kistaarabu hapa?
Labda nikuulize swali moja. Dada yangu, wewe una watoto? Watoto waharibu vitu.
Mimi nina watoto lakini sio waizi kama wako wenu nyinyi. Ndio shindwa kuwafunza.
Na kweli sisi tumeshindwa kumlea na kumfunza mdogo wetu. Sio kosa langu wala sio kosa la mjomba. Labda ni kosa tu la mzazi ambaye amemlea, ambao ni mama yetu sisi. Sasa labda nikwambie kitu kimoja dada yangu, kiungwana. Mimi naona hapa hata nikiongea maneno gani hatuwezi kusahisha kitu ambacho naamini. Imani ni kitu kingine zaidi. Mimi nafikiri dada yangu, kwa sababu wewe ulipo ni hapo, hisia yako iko hapo. Mimi nina wazo.
Toa hilo wazo lako nalisikiliza.
Wazo mimi nilokuwa nao dada yangu, kuna kitu kinaitwa albadili. Hiyo albadili hiyo tuisome. Kama mdogo wetu, ndugu yetu Bwana Oti ameiba huyo mbuzi, limkute jambo baya. Na kama Bwana Oti hajaiba, basi litakukuta jambo baya wewe, au litamkuta jambo baya huyo mwizi aliyeiba huyo mbuzi. Uko radhi?
Baba, umejifikiria mara mbili mara tatu wewe? Au unatoa tu majibu ya kutaka ushauri albadili? Hivi unafikiria albadili mchezo mchezo eh? Eh?
Mimi nimeifikiria kwa sababu hii fedhea siitaki. Hii aibu siitaki. Yaani kutuzalilisha kisa kweli mwizi, lakini hajai kuiba vitu vya 300,000 400,000. Yule mimi kwa mimi ninavyomjua Oti, yule ashai kuiba magunia ya mbaazi, magunia ya choroko, lakini sio hivyo vitu vidogo vidogo dada yangu.
Mkafurahia alichokifanya, si ndio? Sasa mimi busara yangu mifuata kule kuja kukueleza kuhusu swala la mdogo wako, sijui mdogo wako, sijui mjomba wako, sijui wewe utajua wewe mwenyewe. Unaelewa? Ukaona sina akili kwa sababu sijafanya chochote kibaya. Wataka albadili. Sawa, niko tayari kusoma albadili.
Haina shida. Asante. Mimi naenda, ila nakwambia dada yangu, kama mdogo wangu hajaiba, ile jambo utaliona wazi wazi. Asante.
Nitasoma albadili na mtaisha kufa nyie na wizi wenu. Yo, nisoma albadili. Unajua maana albadili wewe? Mtaumbuka nyie.
Na vipi? Wewe acha tu. Mbona mbio mbio hivyo? Wema.
Mambo ya dunia.
Haya.
Ulimwengu.
Nini tena?
Kizazi chenzetu kinatutesa.
Una nini?
Mary.
Hauna wewe ushaibiwa.
Hicho ndio kinachonisumbua, ndio kilichotoa mbio mbio huko ndugu yangu, nimeibiwa.
Nimesikia wameiba mbuzi tena huko Oti.
Ndio, ameiba mbuzi kwangu. Na huwezi kuamini hajaanza na mbuzi. Ameanza kuku zangu kachukua, bata kabeba. Na sasa hivi karudi kwenye mbuzi. Si ataniua mimi.
Mimi mwezi aliniibia TV. Nimeenda kukiwasha huko. Na wajeshi. Tipwili la maana. Unajua la maana? Wao wenyewe.
Wakarudisha.
Wamerudisha. Kaka yake hiya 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 TV kichwani nyumbani kaileta.
Sasa Mary ni wewe mke wa mwanajeshi. Haya mimi kapuku, nani atanisaidia? Eh? Ni nani atakayenisaidia mimi nani mbuzi wangu arudi? Mimi nilichokiamua ni kitu kimoja tu. Nimekutana na kaka yake huko. Nikamweleza, nikamwambia ndugu yako kaniibia mbuzi wangu, lakini nitakachokifanya na au ninachokihitaji ni albadili. Nataka albadili ndio.
Sawa kabisa.
Albadili itakuwa suluhisho la nafsi yangu ili moyo wangu utakate. Ni albadili. Akisomea albadili si ataumbuka.
Tena watakufa yeye na mayai yake wote huko mzima, Ili tupumue.
Umeona eh? Tunamaliza bakteria wote wa wizi
kabisa, oti na kizazi chake huko.
Sasa hicho tu ndio ninachotaka kukifanya shoga yangu.
Sasa hilo ndio neno lilikuwa umebakisha.
Umeona eh? Tangia nimetoka nyumbani kwangu nimeacha ndivyo sivyo, baada ya kujua tu kwamba nimeibiwa mbuzi wangu. Na sasa mbaya zaidi mwanangu mwenyewe kawaona kwa macho yake. Wamebeba mbuzi, kabeba mbuzi na nibe gani? Ndio, kwani mimi fikia nabahatisha?
Eh? Mtoto mwizi yule. Kijana anatunyoosha yule kwa wizi.
Eh?
Ila kwangu mimi pale break. Nimwambia kwangu hapa hivi kanda mbili wala kijiko.
Sasa wewe umetumia jeshi, eh? Mimi natumia dua. Ndio tutakao mumbua yule. Kaingia choo cha vilema.
Safari ya
Kona ndala, mguu ndala. Nitadili nao. Mele acha niwahi.
Anakufa safari.
Acha aende, tupungukiwe na matatizo shoga yangu.
Eh? Neno. Poa shoga.
Wenzetu wazae kwa faida yao, bado waendelee kututesa sisi inahusu. Ngoja niwahi nyumbani.
Wahi mwenzangu.
Wewe msitue chapo
Tulia babu. Wewe miao. Miao. Oh nini wewe njoo njoo huku.
Wewe unajua bomu ni mwanangu. Wewe bomu mzee.
Wewe mzee sisi tumeshafika hapa sasa hizi. Sawa na mzigo kama unavyoona ndio hapo.
Wewe wenyewe babu. Wewe sikia hatuna muda mwanangu. Maliza twenzetu.
Mzigo nimeuona. Sasa kuhusu pesa tumeshamalizana.
Ah, wewe mzee acha kuzingua.
Wewe mdananda eh? Wewe mdananda.
Acha kuzingua. Huu mzigo ni mkubwa, unataka utuongeze 20,000 hapa.
Sikia.
Sawa. Alafu sije kanyaba vitani.
Wamasai wawili tunahitaji hapa. La sivyo tutachukua mbuzi tunaongeza naye.
Sasa sikilizeni. Huyu mbuzi mimi nimemuona. Lakini alio mkamuhitaji huyu mbuzi sio mimi, ni mgonjwa. Nasikia vizuri. Mgonjwa akija atanipa hiyo hela, nitawatumia kwenye simu.
Mzee unataka kujaba vitani au sio? Mwisho siku maadui wote wasituke, hatutaki sisi habari kama hizo bwana.
Unamuelewa mdananda?
Okay, bali saa ngapi ndio uchukua mzigo?
Akija jioni nitawatumia hiyo pesa yenu.
Oya we, ukizingua. Yaani ukizingua mzee mkubwa, mimi nakupakata. Oya, chini.
Yeye nendeni, mimi nitawatumia. Nataka mpaka tutoane mabusha hapa.
Nani mwagombana nini sasa kwa kitu kingi kitu? Wewe. Haya kwa nyumba za watu bila hodi. Hivi ndio ulivyofunzwa kwenu?
Sijaja kuimba tarabu, sijaja kubwata, nimeenda kuweka mazingira sawa. Oa, itikeli za kunichafulia mtaani simaindi. Fanya mbanga zako masuala ya kunichafulia, mimi nimechukua meo wako simaindi. Nitakuja kuchafua mtaani kuonekana jao. Alafu mimi kitu cha kawaida hicho, sio ni hatari, sio ni balaa lolote yani.
Sikia wewe. Asiyokutambua hapa mtaani kwamba wewe ni mwizi ni nani?
Oa, ni mkubwa. Hizo lawama. Yaani hizo lawama asubuhi kweupe kindaki na chinja mtu na mwaga damu kanichafua. Oya, oya, oya.
Wewe.
Oya.
Wewe. Wewe. Wewe.
Mimi mwenzako nishachafuka damu kitambo.
Wewe. Au sogea.
Sikia sasa, sikiliza nikupangilie. Sitaki kuimba tarabu, tusikilizane makitu sikia za watu.
Vipi?
Jambo ni moja. Ukija kusikia simu yote kauli yako, uti kaiba mbuzi. Oya mimi siwezi kuchukulia mbuzi. Siwezi kuiba mee, kuna vitu kidhamana mimi nachukua, siwezi kusahau vitu vya pumbavu, mimi napeleka wapi? Mimi napeleka wapi? Oya. Tunakuelekea sasa, tunagawana majengo ya serikali, monchwari, mimi naenda jela alafu yangu.
Sitaki kelele. Sitaki kelele. Wewe umekuja nyumbani kwangu. Kwanza jambo la kwanza umekuja bila heshima. Unaingia kama unaingia chooni. Hii ni himaya ya mtu. Kwa nini unashindwa kupiga hodi? Unakuja hapo unabwata bwata unafikiria nafurahia. Ulichonifanyia ufikiria nakifurahia.
Sasa sikia, Mimi nasambaratisha na tabuleta natengeneza kiwanja hapo nabomoa na vunja kila kitu. Utawala wote naochukua. Alafu mjue familia yangu inaga njaa. Nadhani unaelewa mazingira tu kwenye mabanda mabanda tu katika nyumba ya kuishi. Sasa mimi nakuja kukuchafua ile eneo naliteka na kagreda na bomoa na vunja kila kitu. Mimi siwezi kuchukua vitu vya ajabu, nachukua mimi nampeleka wapi? Nenda kushauri kitu kizuri, nenda na vipi kuboresha hapo unaweza kubariki. Sikia. Yaani kuanzia sasa hivi mwenzako sio ni hatari kuingia jela. Jela anaingia kama anaingia chooni hapo kutoka kama hivi. Na fresh.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini tambua kabisa kwamba asiyefunzwa na wazazi wake anafunzwa na ulimwengu. Sasa wewe ulimwengu ndio utakufunza.
Baridi ulimwengu unanifunza jela, wewe uko monchwari umekufa. Au sio?
Sawa, haina shida, lakini kitajulikana wewe umenibia mbuzi wangu, unaniletea ubabe.
Baridi. Oya. Oya.
Jamani,
Oya. Oya nakuja, oya ikijirudia tu.
hebu kidole chako na mimi.
He, oya mimi nakuruhusu live hadharani mchana kweupe na kupata masikio. Nikirudi na chakula. Nikirudi na mwaga.
Jamani, wote tumezaa, lakini huyu mwenzetu mwenye mtoto yule. Mungu wangu, Mwenyezi Mungu niondolee kizazi hiki, kile kizazi sio kizazi. Ha! Sasa mguu huu kwa ndugu zake, sijui nani wake, mjomba wake, sijui kaka yake, huko huko. Mwanangu
Bwana yule mtaalamu ndio huyo hapa.
Oh.
Mzee tumekuja.
Sawa sawa. Bwana, kuhusu lile swala lenu la kesi, kila kitu kimeenda sawa. Niliwaambia inatakiwa apatikanike mbuzi wa nini? Wa kafara. Na yule mbuzi amepatikana, utamuona.
Yuko wapi?
Kinachotakiwa hapa sasa, mbuzi aliyomkaletwa yule ni mkubwa, sio tuliomtegemea.
Tumekuja aina gani?
Hapo inatakiwa tupate 30,000 ili tuwape wale.
Hakuna shida. Si ndio hivi?
Ngoja tusabie hapo. Sawa sawa.
Kwa hiyo mtaalamu, ina maana kila kitu kitakuwa sawa, si ndio?
Hapo kila kitu kimeisha. Kuhusu ile kesi tunaenda kuimaliza kabisa, kwa sababu hapa hii nitawatumia wale na tunaenda kufanya nini? Ile kafara.
Sawa, tumesikia.
Karibuni Kilingeni.
Haya mzee, pambana bwana mzee, maana hii kesi inatusumbua kweli kweli yani.
Kafanye kafara yetu. Sawa sawa, mimi naenda kumaliza. Karibuni Kilingeni.
Bila shida.
Siwe na wasiwasi, mimi ndo mganga Muyao toka Igunga Matemango.
Oa. Fanya mazingira hayo.
Oh, najua yule choko jua katoa 50 mpaka sasa hivi.
Sawa, fanya mazingira yaliyokuwepo.
Sio mbaya, kwani mazingira si hapo tu tuna kobesi hapo chapo. Pia mwanangu, kama hata 25 mwenyewe 25 tunaishi hivyo, sio juu kibosi. Na wengine sana.
Oya sela. Mbona kama hiyo?
Oya vipi? Hizi hapo basi.
Baridi.
Shega.
Oya inakuwaje baba?
Utawala mzee, kwani vipi?
Ah, naona mgao inakuwaje kama macho kuona basi.
Sio kweli. Chokuona mwanangu, kamatia basi, zingatia hii.
Acha dharau, umenigia shilingi ngapi?
Ishi nayo basi. Ishi nayo basi. Huyu kakamata 25 mwenyewe 25.
Sasa inakuwaje mimi nanigia tena?
Wewe mzee unataka hela nyingi, unafanya kazi gani wewe? Mbona zingua?
Acha kuimba taarabu mchumba, sijaongea na wewe Zuchu kausha, naongea na Jakopa.
Au mbona
Oh, unasemaje mwanangu? Tunafanyaje?
mwanangu, mbona kama unawaka? Alijakopa nani sasa pigo hizo sizo sasa.
Dharau unakanyagia wewe.
Ah, sio hivyo, sio hivyo. Oya sikia. Kamatie mimi namkamatie 10 na mwenyewe 10.
Fanya jambo hilo. Sina kitu.
Oh, mwanangu mbona kama unaniweza babu oya. Oh, mimi chafu afu nachafua muda wote hapo hamna mtu yote anaweza kunizingua.
Oya mwanangu, hizo pigo sizo. Oya sikia. Sikia basi hapa hawa akausha mwanangu wewe.
Sio unanielewa? Mimi mwenyewe tikeli kitambo afu mtaa unajua mimi ni nani babu.
Oya.
Sina njaa ndogo ndogo lakini mimi mwenyewe mavi.
Oya sikia hapo. Oya sikia babu.
Mpuuzi mzuri tu afu naambia kitu chochote.
Sikia, oya. Oya.
Oya, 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 na kinukisha dakika 0 au hauna unakanyagia.
Najua mwanangu. Oya. Mimi naelewa mwanangu.
Oya, hizo dharau.
Oya tulieni basi. Baba mbona kama mwanangu unafeli sasa? Mambo gani tunaleteana mtaani hapa? Kwenye mazingira yenyewe unayaona babu.
Oya babu, oya angalia chumba sio ngoja kuja na maskani ndio kuharibiana.
Mimi naelewa mwanangu. Sema nini kausha babu? Kwani hela kitu gani? Hela kitu kidogo tu hiki mwanangu. Oya, zingatie mwanangu hilo tena.
Oya babu.
Oya, mzingatie mshikaji tena mwanangu.
Bunga hela yenyewe la mandazi mimi la kunitishia.
Oya mwanangu, oya, nitakuja kukuchepa chepa kinyama na kuja kuchimba chimba kipuuzi yani. Alafu usinichukue kama unanimudu. Maandazi wewe.
Kausha babu. Oya mwanangu, hizo babu. Mwanangu unaleta habari gani sasa hizi mwanangu?
Achana naye mwanangu.
Sio usimuelewa yule babu.
Na wewe nipangilie mazingira mengine nitafanya vipi yani?
Ndio hivyo mshikaji kabaki na 20 kule kasema atatuma baadaye.
Basi baridi. Ametuma katika namba gani?
Si namba ile ile mimi namba yangu simemgia namba yangu pale.
Basi nifanyie mazingira hayo.
Una feel sasa nikufanyie nini sasa?
Huu mguu huu baba ni wa kwako wewe.
Kwa kwangu mimi kivipi sasa?
Yaani nilikuwa nakuja kwako. Yaani Mungu, acheni Mungu aitwe Mungu.
Ndio, ni Mungu huyo. Na kusudi lako la kuitwa Mungu, hakuna kitu kingine.
Mambwende, usinivuruge.
Dada yangu.
Mdogo wako kaja kunivuruga na unataka kunivuruga. Nisikize kwa makini. Nafikiri haya masikio yako ni mazima.
Moja hapa limezidi.
Halinihusu. Ninachotaka unisikilize. Nipe hilo kubwa lisikie vizuri. Mdogo wako Oti kaja nyumbani kwangu. Amenitukana vibaya sana. Eh? Yeye kaniibia mbuzi wangu. Kaja nyumbani kwangu mimi. Ananitukana na kuniambia kwamba eti ataleta greda aibomoe nyumba yangu mimi.
Mama, Babu subiri kwanza dada.
Eh?
Kwa hiyo yeye alichokifanya eti anataka kuchukua gereda alilete hapa skaveta sio nini alibomoe nyumba yako. Haya, kwa kipi haswa? Au nini haswa alichotoka nyumbani kwetu mpaka kuja kwako hapo? Nini? What the problem it is?
Anakuja ananilaumu eti mimi namtangazia yeye ni mwizi. Asiyojua hapa kijijini kwamba yule Oti ni mwizi ni nani?
Dada, dada, listen me very careful.
Eh?
Najua kwamba maumivu unayopitia ni makubwa sana, ila dadangu punguza jazba. Kwa lengo la kunifuata mimi au lengo la kuja nyumbani ili tufanyeje?
Ehe, hapo ndo ninapopataka. Ninachokitaka au kinachonileta kwako ni jambo moja tu. Ninataka Albadili isomwe leo hii. Washtuka nini? Nataka Albadili isomwe.
Sisi kama familia dada yangu tumekaa na tumejadiliana kwamba Albadili isomwe kesho ili tujiandae. Albadili dada yangu nataka maandalizi. Albadili nataka tujiandae kisaikolojia, in physical appearance, kwa sababu Albadili ilivyo ina vitu vingi. Tunataka tujadiliane wote, ndugu, jamaa na marafiki. Sisi ni majirani. Unapotaka Albadili isomwe leo haraka haraka, fast and furious, unakosea dada yangu. Kwa kama ndugu tutakaa tukupe majibu wewe, lakini kama unataka tusome leo Albadili, mimi sina mamlaka kukataa, mimi sina mamlaka kukubali. Naomba mguu mosi mguu pili, kama ulivyotoka nyumbani kwako, naomba urudi nyumbani kwako dada yangu, ili ukapunguze jazba.
Hey, nisikilize Mambwende. Tena unisikilize.
Nakusikiliza dada yangu.
Nasema hivi, mimi ndo nimeibiwa kitu changu. Huwezi kujua uchungu nilionao ndani ya moyo wangu. Naumia kiasi gani, nimejinyima kiasi gani mpaka naamua kufuga mifugo yangu ile ambayo itanisaidia. Mdogo wako anakuja kuchukua kirahisi rahisi tu. Umenisikia?
Nakusikia dada yangu.
Nilikuheshimu kwa kuwa ulikuja kuniomba radhi. Eh? Hili jambo nilichukulia taratibu, lakini kwa matusi ya mdogo wako. Sitaki kauli yoyote zaidi ya kukubali kwamba Albadili isomwe leo.
Sawa.
Umenielewa?
Nimekuelewa dada.
Umenielewa?
Na sawa, kwani muda huu si bado saa 5 ina nusu jamani? Mpaka kifika saa 8 majibu tutayapata. Albadili majibu yake ni chapu kwa. Yaani majibu ya Albadili tofauti na majibu ya shule ya msingi au ya sekondari. Sasa dadangu nakuomba calm down. Nakuomba tafadhali. Kuru dadangu.
Kirahisi rahisi tu, rudi nyumbani, Albadili isomwe leo. Nasema tena jibu ninalolitaka ni Albadili isomwe, si vinginevyo. Mkileta ubishi nitakachokifanya msinilaumu. Nishakwambia. Yaani nitakachokuja kukifanya msije mkalaumu. Jinsi mnaniona kama mimi ni mpole, unanichukulia kama mimi ni mpole. Roho inaniuma. Nifuge mifugo yangu afu mtu wako aje nibie, aje anitukane. Nitawaonyesheni nyinyi.
Au dada wewe. Hey. Udada kana anafanya kazi kiwandani anapoongea. Kaile mashine ya kutengeneza uzi. Huyu kama anakuwa na hasira wale mbuzi wake inakuwaje? Sasa akawatia makofi wale. Kuleni, kuleni, kuleni. Huyu ndio maana akai na mifugo huyu. Huyu dada ndio maana akai na mifugo. Mifugo yote inapukutika pukutika. Alikuwa anafuga mbuzi, ng'ombe, si ng'ombe wote wamepotea potea wale. Albadili somwe tupate majibu kwa sababu mimi nishachoka mimi. Na hapa naenda kuongea na mjomba na naongea na Oti pia. Tusomeni Albadili tupate majibu yote. Taenda kuongea na mjomba, hii Albadili isome today. Today is reading Albadili. Of course. Sasa pia niwapelekee taarifa.
Mjomba vipi? Unaona uko haraka alafu umechoka vipi? Unatokea wapi?
Mjomba, mimi nimetoka kwa yule dada aliyoibiwa mbuzi. Yule dada nimekutana naye amezungumza maneno makali sana. Yaani maneno aliyozungumza kwa sisi ambao tuliosomea Cuba au kwa sisi ambao tumesoma masuala English medium tunasema ame talk too much without action.
Ehe, amesemaje?
Yule dada amesema kwamba kwa sasa hivi hataki kusikia swala la mahakama wala polisi. Sasa hivi panachotakiwa ni yeye asome albadili ili ajulikane mwizi na hukumu itolewe na Mungu, kwa sababu ameshasubiri watu wampeleke polisi huyo mwizi, lakini hakuna action yoyote iliyofanyika zaidi ya sisi kulikalia kimya, na wanajua kabisa mwizi ni ndugu yetu, na sisi tumemhoji kabisa ndugu yetu, na yeye amekana, amesema yeye hajaiba huyo mbuzi. Sasa wao wanataka albadili isomwe ili hukumu ipite. Kwa hiyo mimi nikasema kwa sababu tushaongea naye, yeye kama yeye amekataa kwamba mbuzi hajaiba, mimi nimewapa go ahead wasome hiyo albadili.
Lakini mjomba, mimi naona sio neno kwa sababu mjomba watu jue tumemhoji sana eh?
Yes.
Na yeye akakataa. Na inaonekana kabisa yule mbuzi hajamchukua.
Lakini mjomba, kwenye hili kuna cha kujifunza, kwa sababu tufanye kwamba albadili ishasomwa au tufanye kwamba lijampata jambo baya ndugu yetu. Kama lijampata baada ya kusomwa hiyo albadili, mjomba, chonde chonde, huyu bwana mkubwa tumsafirishe aende kijijini.
Ah, hilo nalo neno. Hilo nalo ndio neno zuri sasa.
Naam.
Tutafanya hivyo. Ngoja sasa hiyo albadili ipite tuone kama haitampata tutajua kweli hajachukua.
Sawa.
Yaani haya mambo sasa yatulie sasa.
Mimi nakutegemea kwenye hili, ulisimamie vizuri mjomba wangu.
Hakuna neno mjomba.
Sasa mimi niko ndani hapa naenda kupata alasiri kidogo.
Sawa. Haina neno mjomba.
Na wewe ushapata lakini?
Mjomba.
Haina taabu, maana kukumbushana ni nzuri mjomba.
Haya. Ni kweli mjomba wangu.
Unajua mjomba kutabaruku kidogo.
Kweli. Ni kweli mjomba wangu.
Niko ndani basi.
Haya mjomba.
Haya, haya.
Ngoja.
Safi kwema.
Baridi.
Mjomba Oti, huu ndio muda wa kwenda kusoma albadili. Mimi nafikiri wewe hujui albadili ina maana gani na ina athari gani. Naomba tu nikueleze. Albadili mjomba haiachi mtu. Albadili inamshika aliyeiba, aliyenunua na hata aliyekula. Mjomba, kama umechukua, familia nzima tunaishi. Sema ukweli, ndio tunaenda hivi sasa. Hebu sema ukweli mjomba Oti.
Jombi. Nisikilize hapo utakuwa uni understand. Sina desturi ya kubadilisha badilisha maneno hata siku moja. Alafu mani huwa tuna misimamo yetu ambayo haibadiliki never ever. Sina desturi ya kujamba vitani kushtua maadui hata siku moja. Naji understand. Mimi wiki sijakamatia mewa aina yoyote ile. Sijui unanimanya. Kwa hiyo kama kuna lolote linalofanyika mimi kiroho safi baridi tu. Yaani nyinyi fresh fanyeni lolote na niko sawa, yaani fresh.
Sawa. Mimi naomba nizungumzie kitu hapo, kitu kidogo. Unajua yule dada ameshazungumza wenyewe. Amezungumza maneno makali sana. Yaani maneno aliyozungumza ni kwamba jambo lililofanyika leo na albadili somo leo hii majibu yapatikane. Waswahili wanasema kwamba mchuzi wa mbwa unanywekwa ukiwa wa moto. Na Waingereza au wazungu wakaja wakarahisisha kabisa, wamesema kwamba souping of dog drinking without cold, yani mchuzi wa mbwa unanywekwa ukiwa haujapoa. Yani unanywekwa vile vile ukiwa wa moto. Kwa cha msingi ni sisi twende tukasome albadili tupate majibu yaliyo sahihi. Yes.
Ah, sawa, ni kweli ulichokizungumza mjomba. Twendeni basi.
Sawa.
Muda tusipoteze muda.
Sema nini Jombi? Nyie baridi, nyie mngeingia tu, si unajua? Kwa sababu hapa mtaani kwenyewe sasa mimi nipo White House hapa na cheki cheki movie, alafu kuna madogo janja fulani na sio anapiga piga sana misele mtaani. Nimeshapata mbanga zao, kwa unajua nataka kusolve nao vipi. Kwa hiyo nyie baridi, nyinyi ingieni. Alafu hili jambo la albadili si jambo la midamu. Sasa mimi kama midamu doda si upo hapa damu moja. Kwa hiyo hata kitaka kuchanja nini unachanja chanja kidogo hapa damu unapata unyama.
Mimi nitaenda kumwakilisha, usijali mjomba.
Sisi twende tukachanje mbuga.
Sawa mjomba, twende.
Ah, sawa.
Wewe tusubiri hapa.
Bado poa.
Haina neno mjomba.
Poa, sema nini? Sahau basi familia yangu, si unajua?
Ah,
Vitu. Unajua nimepoa tu hapa White House hapa mna maajabu haya nini?
Sungura wao.
Nyama.
Pelekea babake.
Shamba kashaanza kwa appreciate. Oya dadi, sungura. Malili wanangu.
Jamani. Ile ALBADIL mnaijua vizuri?
Ndio. Tunajua.
Tunaijua babangu.
Ndio. Ndio. Na huyo mhusika nimemuuliza akasema hajaiba.
Kweli. Amesema hajaiba kabisa. Yaani hahusiki na yule mbuzi aliyeibiwa.
Na yeye mwenyewe yuko wapi? Yaani ingetakiwa awepo hapa.
Amesema hivi kwamba sisi hapa sisi tumwakilishe kama ndugu na jamaa na marafiki, yani sisi tumwakilishe kwenye hili tukio, ila na masuala yake binafsi kwamba kuna sehemu ameenda yule, si unajua mtu wa nani wa kupeleka peleka matairi ya magari kwenye malori huko, kwa ameyasafirisha magari mpaka magari mapai mpaka mapaili matairi. Kwa sasa hapo sisi tumwakilishe tu kwenye moja na mbili. Au toka tumekosea?
Basi inshallah. Leo tuanze kazi.
Sawa.
Ah, huu ni wezi wewe.
Ili utoboi.
Ili dude mimi nishapewa mke kijijini.
Uchanganye sasa.
Hautaki au?
Basi nikaaje umeniibia nini?
Ah, umeibiwa gani?
Kama kete sizioni babu, twende.
Ushaanza. Uzioni gani?
Subiri sasa.
Ushaliwa nini?
Sijacheza babu, mbona kucheza?
Hujawahi kusikia mchezo huu one touch babu?
Hakuna cha one touch wala two touch hapo. Cheza mchezo.
Ah, cheza basi mimi nikule.
Ushafika huko, aje nikimbilie huko.
Haya, tulia hapo.
Sasa ndio hii.
Ushawahi kusikia Kigoma mwisho wa reli babu?
Twende.
Tulia kula bwana, vipi?
Kwani kula lazima mzee?
Kuoga hiari babu.
Shako hichi baba. Kete za moto eh. Tembeze tembeze mzee. Baba yako basi uelewi. Cheza hiyo. Sasa unapeleka wapi?
Kwa tulia mwanangu. Si nimekula hapa?
Sasa umekulaje?
Ah. Ushaanza wizi wako.
Sasa unakula vipi mzee, unabeba kete tu bila kula nilio? Ulisha kete basi hiyo.
Basi mimi sichezi ile kete. Nacheza nini bwana wewe? Afta mwanangu mimi nakumind sana wewe.
Kuoga mlisha kushinda nini?
Ah.
Haya, Nyingine kama kucheza utaki wazo unaacha, sio kutupakete. Mbavu wewe.
Kwani hapa tuko wapi? Eh? Ah. Eh.
Eh, vipi?
Maria.
Ushachizika nini?
Maria.
Utulia bwana.
Ah.
Oa kaka eh. Ndugu yako bwana kumbe mgonjwa afu niambie mzee.
Ah, Maria.
Mzee.
Atansumbua bana, toka naye huyo bana.
Ah, ila.
Oya mtoe bana huyo, nenda naye. Oya usimwache. Mchukue. Toka naye.
Ah.
Utulia basi.
Ah. Kwani hapa tuko wapi?
Tukosheli kaka. Nataka mafuta nini?
Eh?
Oa kaka. Bana ndugu yako huyo.
Ah, Maria, Maria.
Baba baki naye mzee.
Ah, subiri. Maria subiri basi, uende wapi? Ah, jamani. Maria. Maria. Maria subiri basi.
Habari yako?
Safi za wewe?
Salama tu, bora nilipokutana na wewe.
Ndio.
Maana mke wako unampigia simu inaita apokei, na nilikuwa na shida muhimu sana na mke wako.
Ah, ule kuna muda mwingine simu si anaekaga silence. Si unamjua mke wangu alivyo. Basi kama umemkosa kumpigia au hapatikani, niambie tu mimi hapa. Sasa mimi na mke wangu ni mwili huu mmoja.
Aya sawa.
Ndio.
Ngoja nikwambie nikutoe wasiwasi.
Sawa, tuwe wasiwasi.
Mimi nia na mazumuni kwa mke wako. Nilikuwa nimemtafutia kazi ya saluni. Maana mimi na mke wako tupo karibu sana. Na vile muda anavyomuona muda wote yupo nyumbani, hana kazi ya kufanya, alafu mimi ni mtu wangu wa karibu, na katika kukaa kumoji moji alisema yeye anaweza kusuka, ana seti. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kumfuata pale saluni amepatikana mtu wa kusuka yebo. Na mimi yebo sijui, naweza vitunguu tu na utumbo.
Dada sikiliza, nisikilize vizuri. Shikilia gia kabla gari halijaondoka, nisikilize vizuri kwa umakini. Listen me very careful. Umenielewa dadangu? Mke wangu kwanza ana kazi. Pale mke wangu anafua, anaosha vyombo na anapika. Hiyo ni kazi yake maalum kama mwanandoa. Umenielewa vizuri? Na ningekuwa namtaka kumtafutia kazi, ningemtafutia kazi ya Dubai. Dubai wanatafuta wafanyakazi wa ndani. Wafanyakazi wa ndani ni mke wangu ana vigezo vya kufanya kazi za ndani kwa sababu anafua na osha vyombo na kupika pia. Na kazi ya usafi wa chumba anajua. Haya, wewe unataka kumtafutia kazi ya saluni, mtafute mabwana, umtafute wanaume. Mimi anifai, mimi anitoshi. Dada, shika adabu yako. If you want us again, I will dash you. I swear to God, I will dash you.
Kumbe kaka shukrani una eh? Sasa hiyo kazi ya saluni akipata hela ananipa mimi.
Dada, nakuheshimu kwa sababu mumeo na kuwa naye kwenye draft pale. Nafanya naye kazi ya kata. Na ukirudia na wewe na mtafutia kazi wewe. Mwangalie afro yake ile kama wacheza bolingo wa zamani wale.
Kwani akipata madanga wewe ulimpataje? Wewe mwenyewe umempola mtu hapo unavyoonekana kafina ya makofi.
Dada, tunaheshimiana, tunaheshimiana.
Kwani nikikuwa sikuheshimu nisingekusimamisha hapa nikaanza kukupa salamu.
Hebu nipishege huko, nipishege.
Nipishe nini kugusa?
Mwangalie mashavu kama mimba panya.
Muangalie kwanza hilo.
Wewe jioni.
Mwanaume malaya utaliona.
Wewe nini? Angalia kwanza ulivyo. Miguu yake kama peta mango. Mwangalie. Pumbavu we, pie mwenyewe. Mbwa we. Ha! Wewe jioni kama boga. Mwili hauna hata shepu. Mke wangu atoka na rafiki awe mweu. Mke wangu hawezi kuwa na marafiki wehu. Wehu we. Mimi nakwambiaje? Kazi ya saluni mke wangu hafanyi. Hafanyi. Kama mimi Mambwende bin Mandumba mke wangu hafanyi. Toka huko. Mwangalie. Ka wewe jioni. Mkichwa huo ulivyo kama mboga. Mwangalie mwili wake ulivyokata ngopoli. Nyo, mwana Izao usijua vibaya we. Mke wangu mfanye kazi ya saluni, tafute wanawake mpaka wanawake, mtafute wanaume. Mke wangu sio malaya mpumbavu we. Ndio maana una kichogo. Mimi ndio mimate.